Polisi na washikadau katika masuala ya watoto nchini wamehimizwa kutafuta njia mbadala ya kusuluhisha kesi nje ya koti zinazowahusisha watoto wanaovunja sheria.
Protection.
Akizungumza wakati wa ziara katika makazi ya watoto ya Macheo mjini Thika, kaunti ya Kiambu, hakimu mkuu wa mahakama ya Thika Stella Atambo amedokeza haja ya mahakama kuwa suluhu ya mwisho katika kutatua kesi hizo.
For every little offense a child makes, you don't have to bring them to court. There are other ways of trying to rectify this child. Let the court be the last option. Let remand be the last option. And so it's not a challenge because it is something we can sit as a community and talk about and discuss. But then again, it is a collaborative effort.
Aidha, Atambo amebaini watoto wadogo kupelekwa mahakamani kwa makosa madogo madogo wakati mwingine huwaathiri kisaikolojia.
If we sit down as a community, as stakeholders, we will be able to solve children issues so that even this National Child Service Month that comes every November of the year, we will be celebrating gains and not celebrating fast-tracking children cases.
Hata hivyo, wazazi wamehimizwa wajihusishe zaidi katika malezi ya wanao ili wasipotoke kimaadili.
So I urge parents to be on the lookout, to spend time with their children, make time, because these are the children that are making you work so hard, and take time to let them debrief. And because of the long holidays, as one of us said earlier, we might have cases of defilement on the rise, cases of children probably in conflict with the law. And remember, we have the Romeos and Juliets, the 17, 16-year-olds. Parents, just beware and just take time out with your children, talk to them and empower them.
Wito huu unajiri wiki 3 baada ya Jaji Mkuu Martha Koome kusema kuwa kuna haja ya kesi za watoto kupewa kipaumbele na vilevile umuhimu wa kuzingatia njia mbadala za kutatua migogoro nje ya mahakama. Bentura Kwamboka, Runinga K24, Nairobi.